Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni siku nyingine tena na kuletea exclusive interview na Dotto Magari. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Najua kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTV, fanya hivyo ili uendelee kufurahi vitu ambavyo kila siku tunakuletea hapa hapa BinaTV. Kuna vitu vingi vina trend mtandaoni, tumebidi tumfuate influencer tuzungumze mambo mawili matatu hapa. Najua unaona
Weke live wao.
anatabasamu mwenyewe, ana enjoy. Mambo vipi bro?
Oya wadogo zangu, naona mmekuja mashikio walu kama swala.
Unyama unyama. Hatutaki kuchelewa na kitu mjini sisi. Kupitwa na jambo sisi.
Oya, naambia wadogo zangu mnasemaje?
Mjini mambo ni mengi.
Mambo ni moto, mji lazima uwe na moto, na ndio mama anavyopenda Kizimkazi.
Kabisa. Kabisa. Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi yanazungumzika, Harmonize akashuka pale airport, yakatokea mambo mengi sana. Kwanza ulifurahishwa na namna alivyopokelewa na mashabiki?
Si Mtanzania mwenzetu kawakilisha nchi.
Kabisa.
Vitu hivyo lazima mtu ufurahie, hata kama ulikuwa una ugomvi naye sijui una nini, lazima ufurahie, utaonekana sasa una kikorosho.
Kabisa.
Yani vile vitu mtu yoyote lazima, yani pale ni nchi nzima, si wewe. Wewe uliofunga kitambaa kama unaendesha farasi.
Umenianza tena. Leo nipunguzie haki ya Mungu, tunapigana leo. Ndio tunataka tuzungumze. Na pia uliiona paredi. Ulipendezwa?
Nipendezwa. Ulinzi wa kutosha. Makonde kakabidhiwa serikali nzima ikawa inamwangalia pale. Kwa hiyo vitu vya faraja vya kufurahi kwenye nchi yetu.
Kabisa.
Si ndio vijana wale wanaoifanya nchi na kuwa moto inachangamka. Unajua mtu hutakiwi kupoa mji. Kuna wengine mji wanauchangamsha kistaili hii, kuna wengine wanachangamka hivyo, kila mtu ana staili yake ya kufanya mji usimame, uchangamke, unoge, uwe na nakshi nakshi, udambu udambu, sijui unanielewa?
Kabisa. Unoge. Kabisa. Kabisa. Ndio vitu tunavyotaka. Kabisa. Tukaona pia akamchukulia tuzo msanii mwenzake.
Sasa yule si mdogo wake, lazima amchukulie tuzo mdogo wake yule. Hivyo vitu vya kawaida.
Lakini Rayvanny pia aka appreciate akaenda kuibeba kuichukua kwake.
Lazima hawana ugomvi wale wote wa Tanzania na wote wa mjini.
Watu
Sawa. Konde Boy yule mdogo wake Rayvanny.
wanazungumza mbona wamefanyana mabaya sana.
Hakuna mabaya yoyote kwenye kutafuta pesa, lazima muonyeshe mnachukiana. Hakuna mabaya yoyote kwenye dunia ya mama Kizimkazi. Kila mtu yuko ana uhuru wa kutosha, mambo yanafanyika vyema.
Na ulifurahishwa na.
Sasa tunaona mdogo wangu Chui kaenda, kachukua tunzo lake, kachukuliwa. Kwa hiyo ni undugu bado upo. Sema kwenye kazi kila mtu
Kwenye hicho nini ulijifunza kama Dotto?
ni upendo unaotakiwa, yani wote tupendane, tusekane vikorosho eti Dotto Magari yuko hivi, Dotto Magari nimemuona kwenye mabango Moshi, sijui nimemuona wapi, sijui nayajua maisha yake. Nitakuwa unaletea story afu unazidi kunipa umaarufu. Yani popote unaponiongelea wewe umeacha shughuli zako na bando lako sio la 1000, unazidi kunipa umaarufu.
Unazidi kwenda mjini.
Kwa nini unamuongelea Dotto Magari wakati sisi tunamuelewa Dotto Magari maisha yake yalikotokea? Na ndio maana mimi sifeki maisha.
Kabisa.
Sawa. Na ndio maana hata juzi yule msanii wenu, sijui mnasema YCU, yule kiguo kimembana kaka Kigoma cha Daku, kaja pale pale ndo yani sasa nilikozaliwa pale kwa mama mkwe wangu.
Juma Lokole.
Ndo mke mkubwa anakaa pale. Ni mji wangu. Mimi nilikozaliwa hapo nyuma Brazil. Ndo nilikozaliwa Dotto Keto.
Pale so kwenu kumbe do.
Kwa hiyo hata pale yani pale kwa mama mkwe wangu, kwa mke wangu mkubwa. Nyumba kubwa. Mimi nimezaliwa hapo Brazil. Yaani nyumba ile aloenda na ile nyumba ya Brazil angeenda nilikozaliwa, ile nyumba mpya.
We.
Ile nyumba mpya. Mimi sifeki maisha. Yaani namuomba kwa sababu kuna chumba kule, nina chumba kwa mke wangu, aje nilikozaliwa Brazil anione.
Anaweza kawa kuone, mtazama kabisa ile.
Pale kwa mama mkwe wangu, kwa mke wangu mkubwa. Sawa, nilikozaliwa mimi Brazil. Sawa wewe Jumaaji. Maana yake naona ulikuja moto na kiguo chako kimekubana kama kigoma cha daku. Sawa. Pale kwa mama mkwe wangu ndo kwa mke wangu mkubwa. Mimi sifeki maisha. Nyewe wakuja ndo mnakimbilia ma apartment wa shamba. Sawa. Nilikozaliwa mimi hapo nyuma Brazil. Sasa pale ndo ungekuja na ile nyumba uloenda pale Kijitonyama, ile Kijitonyama mpya. Njoo pale nilikozaliwa squatter kati kati. Na ndio maana tukawazawa mastaa. Si hatujanunua jina kama wewe. Hivi Juma tukikongelea yako wewe Jumaaji wewe, dunia sitasimama. Hata watu wataacha kufanya kazi maserikalini, bendera itashuka nusu mlingoti. Acha mambo yako wewe Juma, mdogo wangu Jumaaji. Yani hata yani Juma unafeli. Mi bado bonia hii, afu mi bado wa mjini, afu mi bado nina watu. Sawa? Yani hujafanya chochote. Mi pale kwa mama mkwe wangu na ndo ninakuweka usingizi wangu kwa mke wangu Bi Aisha pale. Hapa Brazil ndo nilikozaliwa. Mi siwezi kufeki maisha Juma. Kao riziki mwanzo wa chuki mdogo wangu Jumaaji. Unaona mabinzari haya, unaona marundo kila saa Dotto akaukiwi. Hamna, mama Kizimkazi.
Na hapa ipo.
Na hapa kama kawaida ipo Juma. Si hatufeki au tukuhadisie wewe range mpaka lipokufikia hilo.
Watu swatalala sasa hivi watafunga milango.
Tumpe.
We Juma Haji, tuongee habari zako kuhusu lenji mpaka limekufikia. Watu sasa hivi
Alipata
watafunga milango, watalala. Wenye magari watasimama, zitakuwa foleni maoni. Acha mdogo wangu.
Alipataje kwanza hilo gari?
Mdogo wangu we, bado sasa. Njoo pale nikozaliwa Brazili. Mimi niko live. Njoo nilikozaliwa Mchondoloni. Ukikanyaga mavi, ukikanyaga maji, ukikanyaga mtu anafua, mtu hivyo. Njoo pale. Pale ulikwenda pale Kijitonyama, mbona nyumba si apartment kabisa ile. Ile apartment Juma, njoo nilikozaliwa, ufurahishe dunia, squatter kabisa. Hapa ndo alikotokea Doto Magari. We umerogwa mdogo wangu Juma Haji. Mbona bado kabisa hujakamilisha ushahidi? Mnajiita SU, lakini lazima nikukubalini. Nyie si watu wa kubana bana nini nguo nini. Juma, acha mdogo wangu. Dunia yetu iongelee jinsi ya mabaya yako na mazuri. Watu wanaenda kulala, magari foleni barabarani, maoni pwe pwe we. Watu watasahau yote yalotokea.
Juma leo umeyatimba.
Hata ajali itokee sasa hivi iwe mabasi kwa mabasi watu wote wafe, lakini watu ni posti dunia mambo yako. Ajali watu wanaisahau. Juma, acha bwana. Afu una jina la Kiislamu. Wewe kweli utafanya kaburi lako liwe refu sana. Minazi 52, viwanja vya mpira 9. Acha bwana we Juma, wewe. We Juma Haji, wewe mluguru wa matombo. Wewe. Wewe viguo vinakubana kaka kigona cha daku wewe. Eti azana ikilia unakimbilia masjidi. Acha, usiendage kabisa Juma. Sisi tunakupenda mdogo wetu. Hivi leo niseme nitoe mawili tu mpaka renji lipo kufikia hapo ulipo. We, tabu uliopata. Watu wanalala sasa hivi maofisi yote yanafungwa bendera nusu mlingoti. We Juma Haji wewe. Bado kabisa hujaweza. Njoo pale nikozaliwa. Unajua mimi sifichagi maisha yangu. Njoo pale sasa. Pale umeenda apartment kabisa, nyumba iko barabarani. Na nyie mmesimama na kigari chenu kile pale nini sio kibunju. Njoo pale Mchondoloni. Hapa ndo alikozaliwa Doto Magari we. Pale umeenda apartment kabisa. Acha mdogo wangu Juma Haji wewe. Na si yako hatuyasemi. Tumwambia tu wananchi, tukiyasema yako sasa hivi watu wanaenda kulala. Kama kimetokea kitu gani kwenye nchi? Watu wana bendera nusu mlingoti, magari yanafunga foleni, maoni, watu wanafunga milango. We Juma Haji, tena usisubutu. Njoo pale nikozaliwa. Pale unaenda kwa mama mkwe. Mbona nyumba nzuri, apartment kabisa. Au tena house ile. Mdogo wangu wewe. Kwanza juzi tulivyokuja kunioji watu, umeona nguo ulionivalia? Si tuna swali Juma, si watu wa ibada. Tulishindwa tu kukuzuia kwa sababu ndio mnaita media, si waandishi wa habari. Usije tena vile Juma. Utatunyima riziki, si tunauza kila siku magari. Ndio maana mvua zikatiki mwezi wa 12 huu. Utafanya Wachaga wasiende kwao kula sikukuu. Madaraja atafunga maji Juma. Usifanye hivyo Juma Haji. Juma, tutoe mawili.
Toa hata mmoja.
Tutoe mawili we Juma Haji. Tutoe mawili. Na mheshimu mama Kizimkazi, acha mimi Muislamu na hapa ipo. Au niwaambie watu, haya nipeni ndani ya masaa 12, saa 2 usiku na yatoa ya Juma Haji. Natoa haya mawili tu Doto Magari influencer. Na mimi kesho Jumapili nitaenda pale nikozaliwa, naenda kulala kule. Si unajua eh? Sisi ni wafalume wa Zalamu. Leo unalala huku, kesho unalala huku. Njoo pale utanikuta kitumbo changu kimevimba kama kidoma cha daku. Na kusubiri wewe pale nilikozaliwa. Squatter yenyewe pale umeenda apartment. Na mimi saa 2 usiku na yatoa yako mawili. Juma, jinsi paka ulivyo hapo ulipofikia. Ila itoba. Acha bwana we Juma Haji. Unapendaga tu unaruka ruka kijasho kiguo kimekuwamba namna hii tena umevaa we Juma, wewe Juma Haji. Una shughuli. Njoo kesho nilikozaliwa. Pale mbona umeenda barabarani nyumba getini kabisa, si ufalme ule. Mimi siwezi kufeki maisha. Mimi ndo mzawa na mimi ndo ni raia. Nyie wakuja ndo mnakimbilia ma apartment na wakuja wenzio hao. Sawa? Na mnapata shida kweli mnavyopelekwa ma apartment. Basi wake zenu hawajui majumbani. Yaani mnakuwa kama vile wote mko sehemu moja. Wewe na yule unaokaa naye anaokuita karibu mume wangu, wote hajajua tu yule anaosema karibu mume. Kumbe wote mko jamii moja. Mwacheni bwana. Ma apartment mnapata adhabu vipi? Watu wanakuona tu mnafurahia tu nyumba hii ya Juma. Mimi ushaona nimepost hata banda langu. Si ndio yeye kwanza umeenda kwa mama mkwe pale, umewafafanulia watu. Eti Doto anaposti mahela, unaposti nguo nimevaa nimependeza, ndio uhalisia wangu. Mimi sifeki maisha, ndio maana unaona naishi. Na mimi nilivyokuwa brand kubwa wala silingi. Saizi utanikuta wapi? Nasalimia watu, watu wanapenda kupiga picha na mimi, ndio maisha ya influencer. Sifeki maisha Juma Haji.
Wanasema kwa pesa unazozimiliki ulitakiwa upange hata nyumba ya milioni ya 200,000 kwa mwezi.
Umepotea njia. Siwezi kuongopea maisha, siwezi kuongopea maisha, ndio maisha yangu haya nilikotokea. Kwa nini nibadilishe maisha ghafla ili nipate tabu nikonde? Niwe kila sana ika mikono juu kabwe ni Mwaitege. Shida wanavyohamia katika zile nyumba wenyewe hamjui. Huo ni yule Juma kawa kuwa live maisha yake. Kaamua dunia imtambue nani na yeye nani. Hemu acheni nitakuongea mengi, ndio tunaosema Juma Haji.
We.
Usione unakaa unapata shida.
Hii wewe vipi wewe?
Kuna vitu vinaendelea nyuma ya pazia.
Wewe vipi wewe? Mtu tu akupe apartment ukae. Acha bwana wewe. Mafirauni wako wengi sasa hivi, dunia ishabadilika, Sodoma na Gomora.
We.
Tena nyie tusitaki kuongea mengi.
Unajua kwanza kuniambia Juma sio riziki. Kasha left group.
Hayo unaongea wewe.
Unadiruka tena.
Hayo unaongea wewe. Nampenda mdogo wangu Jumaji. Yuko SU na ule mwenzie mwenye bichwa kama tango. Si unajua wale wote? Wote wale.
We, usiniambie.
Wale wote na yule mwenzie yule mwenye bichwa kubwa, kanenepa juzi juzi na alikuwaga yuko hoi.
Acha we. We.
Wote wale wa SU.
We.
Na jamani.
Taarifa zao unazo.
Wewe Jumaji na mwenzio yule mwenye bichwa kama tango, kama gobole yule. Yule mwenye nyama nyama, bora wewe kidogo. Yule wewe. Mimi sitaki na swali jamani, niacheni bwana. Mimi mtu wa ibada Juma kakako. Njoo kesho upone nikozaliwa ufurahishe kabisa SU yenu. Pale umeenda apartment kabisa, nyumba iko barabarani. Oya, mimi mwenyewe nilivyotumiwa picha Juma kaja nyumbani pale. Nimetumiwa picha cha kwanza, mbona unani kavaa kiguo kimemuamba kigoma cha daku? Sio unanielewa?
Kama ulikuja mfahamu vizuri.
Hebu niangalie vizuri. Namuona pembeni Maimasa, nikaona wale vangu nyekundu na kipensi kimemuamba kaka kigoma cha daku. Nani huyu? Nikajua labda mtoto wa mama mwenye nyumba yule Shakila. Nikauliza Shakila ndo kavaa hivyo leo? Hamna, huyu Juma Lokole. Jamani. Sasa kuna nini hapo? Oh, kwa Doto Magari. Nikamwambia hapo ndo kwa mke wangu mkubwa, waache tu aingie. Mimi nilikuwa natangaza huko uwanja wa ndege, nimepewa kitengo kwa ubalozi. Nikamwambia waache waingie. Ndio ghafla akaja kunikuta ofisini anaruka ruka na yani yeye ndo anaamsha jiji. Mi kimya na nini Juma unaruka ruka.
Wanasema naona kachumba kamoja tu, kwa hiyo utofautiana na msela anayejitafuta kabisa.
Oya, mimi sifeki maisha, hata wewe njoo. Wewe hapo wewe mwenye ndevu kaa Yuda njoo paone. Mbona pale mmeenda hotelini kabisa jamani, njoeni hapa. Au hela zinakutoeni roho, riziki mwanzo wa chuki, yale maburungu tunavyoonyesha hivi. Kawaida yangu mimi mfanya biashara, hizi hela zangu. Na mimi huwezi kunikuta gari langu kama ile Jeep eti nimesajili. Nimeweka faili langu. Mimi si mwoga wa maisha, mimi mfanya biashara. Hela yangu inazunguka.
Wanasema pale, wanasema Doto pale unapaki wapi gari?
Wewe uone kwani wewe naye bwana wewe nitakupiga vibao. Kwani wao walipaki wapi gari?
Kipindi wanaenda
Sijui nikuulize wewe naye mnafiki mwenzao. Nyie mlipaki wapi gari? Mjibuni mwenzenu huyo. Mnaniuliza mimi, waulize wale walipaki wapi mpaka wakaweza kuingia. Jamani. Ninachokwambia mdogo wangu leo saa 2 sasa mimi ndo naliamsha jiji na changamsha jiji.
We.
Mimi ndo nachangamsha jiji Jumaaji mdogo wangu saa 2 leo. Kama una bando njoo utumiwe bando, maana yake unaga kitu maisha yako yote. Ndio maana uko live kwa chochote na ndio maana umejitoa kwenye ubinadamu, umejiweka kwenye ubinadamu wa soko. Juma, we Juma, mimi nishachaga vitu hivyo tangu nilipotoka jela.
We.
Mimi sitaki mambo hayo bwana.
We.
Juma, mimi naswali bwana, mtukufu wa Mungu. Acha bwana. Na siku nyingine ukija kwangu kunioji, vaa kanzu, vaa suruali jinzi. Hicho nimemaliza. Vaa jinzi, hata kama ndio ishatokea hivyo kuhusu wewe maisha yako, vaa tu jinzi tukustiri. Sawa mdogo wangu, acha bwana kuifanya dunia ikuangalie wewe. Una cha kuangaliwa Juma Lokole. Una cha kuangaliwa duniani wewe bado. Bado kabisa. Hata mstari wa 8 mbinguni hujafikiriwa. Sasa watu wakuangalie kwa kipi Juma? Tukikuhadisia paka lenji limekufikia wewe adhabu uliopata ya Yesu ndogo. Bwana mimi nimemaliza bwana.
Ngoja
Nimemaliza.
tuzungumzie.
Tukihadisia yule Juma, sio Juma nani, lenji lilipomfikia adhabu alizopata za Yesu ndogo, zile za kufanywa hivi kutobolewa ndogo.
Najua Juma, unasikia,
Ndogo.
najua. Tuachane na Juma. Unasikia, tuachane na Juma. Dada yako amekuwa akitrend tokea jana nadhani.
Huyo mwache. Huyo mwache.
Najua kweli.
Riziki mwanzo wa chuki. Huyo mwache, dadangu hana shida, Gigy Money hana shida.
Wewe ni kujitafuta tu.
Hana shida, hata ulijitafuta ndo ukaja kuniwekea mic hapa.
Kabisa kabisa.
Sasa huyo mwacheni bwana, usitaki kuongelea watu kwenye maisha.
Ni kweli, ni kweli. Kila mtu ana njia yake.
Wewe yako anakushinda. Ongelea huyo ulomfuata. Juma nani sio Juma Lokole. Unaongelea dada ya nini? Yule si dada mwanamke. Angekuwa kama huyu tunamtaja sawa, kwa sababu yeye anajificha.
Lakini wanasema connection ile anajiuza kabisa.
Connection ya nini? Amwache mipango yake. Tunataka huyu anaojificha. Wenzio wako live. Acha kujificha wewe. Usijifiche wewe. Acha kujificha. Wenzio unaona? Usijifiche fiche wewe. Kuwa kama hao dada zetu.
Wewe
Nimepewa apartment nyingi za ofa. Wewe hapo Juma. Mimi nimezikataa.
kwa nini
Ya kwanza kanipa mdogo wangu RayVanny. Mimi mkubwa wewe. Uweze kuniambia mimi kakae sehemu bure. Mimi sitaki nije kupata tabu, mimi na watoto. Sijui umenielewa. Nimekataa wewe Jumaji apartment. Sasa mimi apartment za kunipa mdogo wangu RayVanny, nitakupa ukae wewe Jumaji. Sawa mdogo wangu.
wewe bure?
Ukae wewe na Maimasa na yule mwenye bichwa kata hili yule mwenzio, yule alionenepa nenepa. Yaani mimi ningekuwa Firauni yule alionenepa yule mwenzio yule. Wewe Jumaji.
Doto Magari influencer. Uniwezi mdogo wangu, una cha kusema duniani kikuangalie. Una mdogo wangu. Watu wanakusubiria wewe. Sie mimi Doto Magari Mzalamu OG.
Wewe.
Wewe mimi nimeaziniwa wewe. Nimetairiwa jando polini na ngariba. Sijui chochote, nimeitwa tu polini Bagamoyo. Nenda kamlete maji bibi. Na mshanga mtu katokea mbele chwa. We, niheshimu niogope wewe. Mimi nina suna. Acha mambo yako wewe. Mimi nishapewa sana apartment na ziogope hizo Jumaaji.
Kwani anakaa wapi?
Sijui, sitaki hata nimfuatilie. Sasa watu wao unaweza wakakata peponi hao. Wajui wewe. Hao si ndio wanafanya ushawishi mpaka vita haishi huko wapi? Wapi huko?
Ukraine.
Ukraine. Sasa ndio kina Juma hao wanafanya vita ziishi Ukraine kwa mambo yao.
We.
Wana nguvu kubwa za jihadi hawa. Bwana niache, naitwa kuna mkataba nasubiriwa nikasaini.
Oya, ngoja. Nataka tumalizane na hili. Nani alikupa ofa ya kununulia gari? Naye alizungumza kuwa hauna gari, hauna lolote.
Huyo bado nitamjibu.
Mwijaku, nataka kuzungumza naye.
Huyo nitamjibu, usipige njiwa moja, jiwe moja kwa ndege wawili. Huyo naye siku yake ipo, hatuna haraka. Mimi si ndio influencer mtaalamu.
Wewe. Gari ya milioni 15 katae.
Oya, huyo sina cha kumjibu.
15 milioni.
Nimenyamaza, nalisubiria gari niletewe. Basi ndio jibu langu.
Amesema isipoletwa.
Mwache kwanza, utamtisha bwana. Wewe naye wewe.
Sasa
Wewe uliopata ajali mara tatu wewe naye wewe. Wewe kichwa chako kina makovu utafikiri ulikuwa mwizi Kigoma cha dako. Wewe ulikuwa panyarodi wewe.
Wewe Mwijaku.
Wewe mwangalie bichwa lake alivyopasuka pasuka. Ajali gani na kupasua hivyo? Wewe na nitakujibu siku nyingine.
We leo umemuhifadhi.
Leo nimekuweka na upanyarodi wako.
We
Uone hata haya umevua kikofia kipara makovu kibao. Tafuta hata nywele za bandia.
aweke pale.
Acha mambo yako. Unaweza kununulia gari. Wewe mwenyewe unakaa kwa mwanamke. Wewe mwenyewe una magari hayo ya mwaka 9. Marais 6 wameingia bado na gari hilo la Alphard. Kaa chupa ya chai.
Aende kwa Jonijo akatoe.
Akachukua wigi. Usimvalishe wigi Mwijaku bwana, mwanamume halisi bwana. Anaweza naye akavaa wigi. Wake wenye makelele na hawa. Waogope sana ukiona wababe. Wewe naye wewe tutakuangalia vizuri.
Mwijaku.
Sijui sijamtaja, unamtaja wewe bwana. Msoga usinitajie watu hao bwana. Oya, ulichokipata ushakimaliza.
Ila gari milioni 15.
Anaweza kaninunulia mdogo wangu, nao si ndo kama wale wana nguvu nyingi. Wewe ghafla tu mwambie mtu unamnunulia gari kwa tu mwenyewe unaishi kwa mwanamke. Gari lake lile lile. Nissan Dualis inaungua moto kutwa. Nali acha lile usisimulie gari hadi utashalichoka. Sasa bwana wewe naye mwanamke alete, wewe ndo utanulie.
Ile Alphard ile.
Hemu acheni bwana, tutakuja kuisimamisha dunia tukiongea yenu. Mshukuru tu hizo media zinakuiteni mikataba hiyo ya mjini mjini basi. Wewe huyo bado usitake nimalize vitu vyake naye. Siku yake siku mbili zimje.
Siku mbili.
Sawa, umujako siku mbili zimje. Sawa, leo tulikuwa kwanza ya Jumaaji.
Siku hizi
Mje naye da yake ipo.
kabisa.
Yaani si ipo tayari hata hapa ninayo. Maneno yake haya.
Mawili.
Amki tena yule mujako.
Hivi kati ya Mwijaku na Baba Levo yupi aliyekufundisha kazi? Kwa sababu wamekuwa wakipambania kwamba wamekufundisha kazi. Hivi nani amekufundisha kazi kati ya hao?
H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.